Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata al-muslimina ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal Qur'an wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawzul azim. Leo tunaondokea kwenye aya ya 111 Suratu Tauba. Mahusiano yake na aya tulizomaliza huko nyuma, lamma dhakara ta'ala ahwal almunafiqin, baada ya Allah kututajia hali za wanafiki almutakhallifina anil jihadi, ambao wakihamasishwa kwenye masala ya jihadi wao huwa wanakataa, wanabaki nyuma. Almuthabbitina anhu, wanachukia jihadi na huwa hawapendi kutoa ushirikiano. Hapa kwenye aya 111 dhakara sifati almu'minina almujahidin, Allah anataja sifa za waumini wa kweli ambao wanashiriki jihadi. Alladhina bay'u anfusahum lillahi, mujahidina hawa wameuza roho zao, wamemuuzia Allah, wako radhi roho zao zitoke kwa ajili ya dini ya Allah. Thumma dhakara qissata thalathati alladhina takhallafu an ghazwati Tabuk. Alafu aya zilizofuata hapo mbele Allah akazungumzia watu watatu ambao si wanafiki, ni waumini, lakini na wao hawakushiriki kwenye vita vya Tabuk. Wa taubatullahi alaihim, na aya hizo zikataja toba ya Allah juu ya watu hao watatu. Walitiwa adabu ndogo, alafu Allah akawasamehe. Wa khutimati sura, na imemalizwa hii sura bitadhkiri almu'minina binni'mati al'uzma, kwa kuwakumbusha waumini neema kubwa. Bibi'ithati as-siraji almuniri, neema kubwa kwa waumini ni kule kuletewa mtume ambaye mfano wa mtume huyu kwao ni kama taa yenye kutoa mwanga, inawaangazia wanapokuwa kizani. An-nabii al-arabi, ni mtume wa Kiarabu. Alladhi arsalahu Allahu rahmatan lilalamin, mtume ambaye Allah amemtuma kwenye ulimwengu huu awe ni rehma kwa walimwengu. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Allah ameshanunua kutoka kwa waumini roho zao na mali zao. Yani wewe na mali yako Allah kanunua.
Bi anna lahumul janna, malipo watakayolipwa watapewa pepo. Yuqatiluna fi sabilillahi, wanaipigania dini ya Allah. Fayaktuluna wa yuqtaluna, wao wanaua na wanauawa pia, maana ndo vita. Unaweza ukapata au ukapatwa, ukaua au ukauawa. Lakini kwa muumini lolote litakalomtokezea kwake ni kheri. Akiuawa anaenda peponi, akiua anaenda peponi. Wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal Qur'ani. Hii ni ahadi ya kweli ya Allah, ameiweka tangu kwenye kitabu cha Taurati, kwenye Injili na humu kwenye Qur'ani, kwamba watu wanaoshughulikia dini ya Allah na wakamnusuru mtume wake, Allah amewadhaminia pepo. Waman awfa biahdihi min Allah, na ni nani anayetekeleza ahadi yake akiahidi kumshinda Allah? Fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih, basi furahikieni mkataba wenu huu ambao mmekatibiana na Allah, makubaliano yenu haya muliokubaliana naye, mumeahidi na timizeni ahadi zenu. Mkitekeleza mlichoahidi, Allah na yeye anatekeleza alichoahidi. Wadhalika huwa alfawzul azim, na hayo ni mafanikio makubwa. Hayo ndiyo mafanikio makubwa. Sababu ya kushushwa aya hii ya biashara, lamma baya al-ansaru Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam lailatal aqaba, wakati watu wa Madina walipokwenda Maka na wakambai Mtume sallallahu alayhi wasallama ule usiku wal Aqaba. Hii ni al-Aqabatu thania. Walikuja mwaka wa nyuma yake watu kama 10 hivi, na wakamuomba Mtume ahame Maka ambapo watu wake hawampi uhuru, wanamnyanyasa, na wakamwambia, sisi kule Madina tunakuhitaji sana, tutakupa ushirikiano na tutakulinda, tutakuwa nawe kwa kheri na shari, kwa amani na vita. Mtume akatia nao makubaliano watu 10, lakini akawaambia nendeni kwanza, bado ingali mapema. Mwakani, mwaka mmoja baada ya huo mkataba wa kwanza, wakaja watu 70 kutoka makabila yote makubwa ya Madina, wakaja wakampa mkono wa bai'a, wakala kiapo cha kuwa watamtii. Wakanu 70 rajulan, walikuwa watu 70. Hiyo Aqabatu thania. Qala Abdullah ibn Rawaha, walipokwisha kukubaliana na Mtume, mmoja katika hao Ansari anaitwa Abdullah ibn Rawaha alisema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ishtarit li rabbika wa li nafsika ma shi't, tumesaini makubaliano na wewe na tumetoa kiapo cha utii, tumekukubali. Sasa tunaomba utupe sharti kwa ajili ya Mola wako na sharti kwa ajili yako mwenyewe binafsi. Unataka tufanyeje baina yetu sisi na wewe? Faqala, Mtume akasema, ashtaritu lirabbi an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Kwenye makubaliano yetu haya, sharti langu kwa Mola wangu, yani ninamuwekea Mola wangu sharti kwenu, mumuabudie peke yake, msimshirikishe na chochote. Tukubaliane hivyo. Wa ashtaritu linafsi, na ninajiwekea mimi mwenyewe sharti kwenu kwenye makubaliano yetu haya, antamnauni mimma tamnauna minhu anfusakum, munilinde kwenye yale ambayo nyewe wenyewe mnazilinda nafsi zenu kwayo, kwenye hayo.
Yani panapo uadui kwenu, huo uadui kwangu pia. Kwa hiyo pakiwa na uadui kwangu, uwe ni uadui kwenu, tujumuike pamoja kujilinda. Munipe ahadi, tutashirikiana kwenye hilo. Qalu, wakasema Ansari, fa idha fa'alna dhalika fama lana, tukitekeleza hayo masharti yako mawili, moja kwa ajili ya Mola wako na moja kwa ajili yako, sisi tutafaidika na nini? Unatuahidi nini? Kama tutasimama fahamu kutekeleza hayo masharti mawili, sisi tunapata nini? Qala aljanna, Mtume akaambia mkitekeleza hayo nyinyi mnaenda peponi, janna. Qalu, wakasema Ansar, rabiha albay', biashara yetu imeingia faida, yani tumefanya biashara ya faida. La nuqilu wala nastaqil, hatuzidishi hatupunguzi, tulichoahidi tutakisimamia kadiri iwezekanavyo. Fanazalat, ndo ikateremka aya hii, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah na yeye akaweka muhuri kuthibitisha ahadi hiyo, na yeye ameikubali, atawalipa pepo. Inna Allaha ashtara, Allah amenunua, amwala almu'minina wa anfusahum, amenunua mali za waumini na amezinunua roho zao pia, zikitoka Allah anawalipa. Thamani ya kununulia mali na roho zao, biljanna, atawalipa pepo. Wa huwa tamthilun, na hii ni lugha ya mfano. Allah kayachukulia makubaliano yao yale kama ni mkataba wa biashara, atawalipa tu. Wa huwa tamthilun, lugha hii ni lugha ya mfano. Fi dharwati albalagha walbayani, katika upeo wa juu wa balagha na bayani. Liajri almujahidin, ni mfano wa malipo ambayo watalipwa mujahidin. Mathala taala jazaahum biljanna, Allah amefananisha yale malipo aliyowaandalia ya kuwalipa pepo, ala badhlihimul amwala wal anfusa, kwa kule kutoa mali zao na nafsi zao. Amefananisha hichi kitu kama biashara, fi sabilihi, wanatoa mali zao na nafsi zao kwa kuipigania dini ya Allah. Kwa hiyo Allah ameufananisha mfano huo bisurati aqdin fihi bay'un wa shara, kaweka kama ni mkataba wa biashara, pana kuuziana na kununua. Kwa hiyo waumini wana bidhaa zao na Allah kasema amezikubali, atazinunua roho zao na mali zao. Qala al-Hasan, amesema Hasan al-Basri, bayahum fa aghla lahum thamana, Allah kakubali baya, biashara ya waumini, na sikukubali tu, akatia bei kubwa, thamani ya bei ni kubwa aliyotia kwenye biashara hiyo, anawalipa janna. Wanzuru ila karamillahi, na hebu angalieni ukarimu wa Allah. Anfusan huwa khalaqaha, hizo roho ni zake mwenyewe Allah, yeye ndo aliyeziumba. Hawa kawaumba, kawatilia na roho zake mwenyewe. Wamekuja duniani hawana chochote, hizo mali Allah kawaandalia kwa rehema zake, wanapata mali zake mwenyewe Allah. Alafu pia akawaambia ninanunua mali zenu na roho zenu. Kwa hiyo angalia ukarimu wa Allah kwa nafsi za binadamu. Anfusan huwa khalaqaha, hizi roho za wanadamu yeye Allah ndiye aliyeziumba, ni zake mwenyewe, Na wakati wote akihitaji huchukua. Wa amwalan, na hizi mali ambazo wanadamu wanamiliki, huwa razaqaha, yeye ndiyo aliyeziruzuku hizo nafsi mali. Anakuja hapa duniani mtu hana chochote, hata akili hana, Allah amempa kila kitu. Thumma wahabaha lahum, halafu hivi vitu Allah mwenyewe ndiye aliyewatunukia, kawagaia, hakuna gharama wanalipa. Thumma, halafu baada ya kuwagaia waja wake hivyo vitu, ishtaraha minhum bihadha thaman, Allah mwenyewe aliyewagaia anavinunua vitu vyake mwenyewe kwa thamani kubwa kama hiyo, alghali, tena ni thamani ghali. Ishtaraha minhum, Allah ananunua roho za watu na mali za watu kutoka kwao hao watu, bihadha thamani alghali, kwa thamani ghali kubwa kama hiyo. Fa innaha, kwa hakika, la safaqatun rabihatun. Waqala ba'dhum, kwa hakika hii ni biashara yenye faida kubwa. Wenye kufanya biashara hii yani inawatoa kwa kiwango cha juu. Waqala ba'dhum, wamesema baadhi yao waumini, nahika an ba'il bai'a fihi almu'minin, ikutoshe hiyo biashara ambayo waumini wameingia nayo mkataba na Mola wao. Walmushtari, na mnunuaji wa hiyo biashara, fi rabbil izzati, ambaye ni Mola mwenye nguvu. Wathamanu fihi aljanna, gharama au thamani ya kununulia bidhaa hizo ni pepo. Wa alsaka fihi alkutub as-samawiya, halafu biashara yenyewe haikufanywa kienyeji, imewekwa kumbukumbu zake, taarifa zake kwenye kitabu kilichotoka mbinguni, yani inasomwa mpaka kitakuja kiyama. Huo ndo mkataba ambao Allah kawekeana na viumbe wake waumini. Walwasitatu fihi, na yule wakala muunganishaji wa mkataba huo, Muhammadun alayhi salatu wassalam, ni mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni mkataba mtukufu ambao huu hauendewi kinyume, sio utapeli, ni uhakika. Walioingia mkataba huu wanadhaminiwa kulipwa walichoahidiwa. Yuqatiluna fi sabilillahi, wamelipwa thamani ghali kwa sababu wanapigania dini ya Allah. Tena sio wanapigana tu kwa show kujionyesha, wanapigana kwa maana ya kutoana roho, na watu wakakubali kuingia biashara hiyo. Yujahiduna li'izazi dini llahi wa i'la'i kalimatihi, wameingia vitani, wanapigana kwa ajili ya kulinyanyua jina la Allah liwe lina nguvu, jina la Allah liwe lina nguvu, wa i'la'i kalimatihi, na maagizo ya Allah wayapaishe yawe juu kuliko maagizo ya viumbe wa Allah. Ni kazi ngumu, ndo maana ikalipwa thamani kubwa. Katika kupigana kwao huku kulitukuza jina la Allah na maneno yake. Fayaktuluna wa yuktaluna, wako ambao wanaua wakarudi salama au wakajeruhiwa kidogo, na wako ambao wanauawa wakapoteza roho zao kabisa, lakini wanapoteza roho zao kwa ajili ya Allah. Yani maana yake fi halatai dhafri bil a'dai biqatlihim, waumini hawa wanashiriki jihadi katika hali mbili. Hali ya kwanza, inawezekana wakaingia vitani wakashinda maadui zao, wakarudi nyumbani na ushindi na wakiwa wanaheshima, Wametetea na wakalinda heshima yao. Awil istishhadi, au hali ya pili, wanaweza kushiriki vita wakauawa wakawa mashahidi, wasirudi nyumbani. Yote mawili yanaweza yakatokezea, maana ndiyo vita. Kwa hiyo wanapata hali ya kwanza ushindi, wakarudi nyumbani na ushindi na heshima. Au kama haikuwezekana, wengine wanapata istishhad, wanakuwa ni wenye kufariki fil ma'rakati bimautihim, wanafariki kwenye viwanja vya vita, kwa sababu huko ndiko yanakowakuta mauti yao. Kwa hiyo hawa Allah amewawekea dhamana, wanaenda zao janna moja kwa moja. Wa'adan alayhi haqa, hii ni ahadi ya kweli, amejikomiti Allah mwenyewe ataitekeleza ahadi hii. Wa'adahum bihi almaula wa'dan qati'an, Mola wetu amewaahidi waja wake hawa ahadi ambayo hatoiendea kinyume, ahadi ya kweli, atawalipa vizuri tu. Na ahadi hii sio ngeni kwamba ndio imekuja mpya hivi juzi juzi tu. Fi Taurati wal Injili wal Qur'ani, ipo hii tangu kwenye vitabu vilivyotangulia. Taurati ni kitabu alichopewa Nabii Musa. Nabii Musa naye alipigana vita sana, kwa hiyo kapoteza watu wengine waliuawa mashahidi, na wengine wakashinda na heshima ya dini ikaja juu na wakaweza kutawala. Na kwenye Injili nayo imekaririwa ahadi hii, kitabu alichopewa Nabii Isa, ingawaje Nabii Isa yeye hakufanikiwa kuingia kwenye vita, hakuwa na wafuasi wengi, kwa hiyo hakuweza kuunda jeshi na akapigana vita. Yeye alikuwa kazidiwa nguvu kama alivyokuwa Nabii Nuhu alayhi salam. Nabii Nuhu ni Sheikhul Anbiyai, lakini hakuwa na wafuasi wengi kiasi kwamba aunde jeshi, asimamishe utawala wa Kiislamu, hakufanikiwa hilo. Lakini kitabu kimeandika ahadi hii ya Allah cha Injili wal Qur'an, na ahadi hii imerudiwa kwenye kitabu chenu hiki cha mwisho Qur'ani. Mtume wetu alipata masi ya kutosha, kafanikiwa kuunda serikali, akawa na mahakama, kahukumu kesi, na pia alikuwa na jeshi na kapigana vita. Yaani maana yake wa'dan muthbitan fil kutubil muqaddisati, ahadi hii ya Allah imo, imethibiti kwenye vitabu vilivyoteremshwa kama wahi, vitabu vitukufu, at-Tauratu wal-Injilu wal-Qur'an. Imo kwenye Taurati, ahadi hii imo kwenye Injili, na ahadi hii ndio imerudiwa hivi kwenye Qur'an. Waman awfa biahdihi min Allah, na ni nani anayetimiza ahadi zake anapoahidi kumshinda Allah? Maana yake hakuna anayekuwa mkweli wa kutimiza ahadi kuliko Allah. Mtu anaweza akaahidi alafu akakhalifu miadi yake, lakini Allah anapoahidi jambo hutekeleza ahadi yake. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na ahadi hii ya Allah, kwa sababu Allah hasemi uongo wala hadanganyi, akiahidi hutekeleza. Waman awfa biahdihi min Allah. Alistifhamu inkariyun, pameulizwa swali lakini maana yake ni kukataa, yani kinachokataliwa Allah hasemi uongo wala haweki ahadi hewa, akiahidi hutekeleza ahadi yake. Bimaana nafi, istifhamu inkariyun bimaana nafi, suala linakataa, kinachokataliwa Allah hadanganyi, akiahidi hutekeleza ahadi yake. La ahadun awfa min Allahi jalla wa ala, hakuna yoyote katika ulimwengu huu anayetekeleza sawasawa ahadi zake kumshinda Allah mwenye nguvu na utukufu. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, lianna ikhlafa almiadi qabihun, kwa sababu Kuweka miadi halafu ukakhalifu miadi yako ni jambo la aibu, baya, ovu. Na Allah hafanyi aibu wala hafanyi mabaya wala maovu. La yakdumu alaihi alkiram min alkhalqi, jambo hili la kuahidi kitu halafu usitekeleze, wale waliokuwa watukufu katika viumbe hawawezi kulifanya. Seuze muumba mwenyewe ahidi halafu aseme uongo, asifanye. Wale wenye insafu, wakarimu, watukufu hawajiharibii sifa kwa uzembe kama huu wa kuahidi halafu akakataa kutekeleza ahadi yake. Seuze Mola aliyeumba. Fakaifa bilghaniyi alladhi, ikiwa wanadamu tu watukufu wenye insafu hawakhalifu miadi yao, itakuwaje kwa huyu mkwasi ambaye la yujawizu alaihi alqabih, la yajuzu alaihi alqabih. Kwa Allah haijuzu sisi kumsifia sifa yoyote mbaya, hana sifa mbaya. Kwa hiyo kama kaahidi Allah, hii ni ahadi ya kweli na atatekeleza ahadi yake. Wala tara targhiban fil jihadi ahsana minhu wa ablagh, wala huwezi kuona lugha ya kuhamasisha jihadi katika Qur'ani iliyokuwa nzuri zaidi na inayofikia mahala kwenye nafsi ya mtu anayeahidiwa kuliko hii. Allah katumia lugha nzuri kuliko maelezo kuonyesha fadhila ya jihadi ya kuipigania dini yake. Kwa hivyo anasema Allah, fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bihi, basi enyi waumini, changamkieni biashara hii ambayo mmewekeana nayo makubaliano na Mola wenu. Changamkieni biashara, ishughulikieni dini yake kwa ajili ya kuinyanyua iwe juu. Abshiru, kuweni na furaha na matumaini. Bidhalika albay', kwa kuichangamkia biashara hiyo, arrabih, ambayo ina faida kede kede. Wafir wafrahu bihi, na ifurahikieni biashara hiyo. Abshiru bidhalika albay', kuweni na matumaini na biashara hiyo, arrabih, yenye faida. Wafrahu bihi, na ichangamkieni muifurahie. Ghayat alfarahi, upeo wa kuifurahia. Kama waliahidi wakasema hatupunguzi, tutashughulika na biashara hii, Allah akawahamasisha, kama mmeahidi changamkieni tenda, na ahadi yangu kwenu iko pale pale. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na haya ndiyo mafanikio makubwa. Wale wanaopenda mafanikio huwa wanatafuta fursa za juu kama hizi, hakuna mafanikio zaidi ya haya. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na haya ndiyo mafanikio makubwa. Huwa alfawzu alladhi la fawza a'zama minhu, haya ndiyo mafanikio ya juu kabisa ambayo hakuna mafanikio makubwa zaidi ya haya. Juu ya hapa tena hakuna cha ziada. Haya ndiyo mafanikio makubwa zaidi. Aya ya 112, Allah anawasifia hao waumini ambao wana mkataba wa biashara na Allah. Sifa zao waumini hawa ni hizi: Attaibuna alabiduna alhamidun, waumini wenyewe waliotia contract, saini baina yao na Allah, wana sifa hizi. Attaibuna, si kama hawakosei, wanafanya makosa, lakini wakifanya makosa kwa bahati mbaya wanakuwa ni wepesi wa kutubia. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, ndio sifa ya waumini. Inatokezea kwa bahati mbaya udhaifu wa kimaumbile ukamshinda akaingia kwenye kosa, Kama hao wanaoambiwa wamekosea kukhalifu amri, wakapewa adabu na wakatubu na wakakubaliwa toba zao. Kukosea ndo maumbile ya binadamu, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Kwa hiyo ikitokezea umeingia katika mtelezo ukakosea, haraka sana kimbilia kutafuta nafasi na uitumie ya kutubia kosa lako kwa Allah. Usiendelee tu kufanya hilo hilo siku zote. Muumini hawi hivyo. Ataibuna ni wenye kutubu haraka wanapojikuta wamekosea, na Allah anakubali toba na anawapenda wenye kutubia. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah anawapenda sana wenye kukosea wakatubia, na anawapenda sana wanaojitahidi kuishi maisha wasiingie kwenye makosa, wanaojiweka safi. Anajitahidi asikosee, lakini wakati mwingine maumbile na udhaifu wa kimaumbile unamshinda, anajikuta kakosea. Wenye kutubu wanapendeza kwa Allah, wanapendwa na Allah. Sifa ya pili, alabiduna, wapo duniani lakini wanaishi maisha ya ibada. Kila wanachokifanya wanakifanya kwa kutaka radhi ya Allah. Hawa ndo Allah ana mkataba nao, wanaishi maisha ya ibada. Alhamiduna ni wenye kumshukuru na kumhimidia Allah mara zote. Ataibuna alabiduna alhamidun kalamu mustanif, ni maneno yenye kumpamba mtu kwa sifa. Qala Zujaj, amesema Sheikh Zujaj, mubtada khabaruhu mahdhufun. Katika ufundi wa lugha kwenye sentensi hapa pamewekwa mubtada, subject yani, lakini subject hii khabaruhu mahdhufun, maana yake object haipo. Kwenye Kizungu sentensi yote inaumbika na sehemu mbili, kuna subject na object. Lakini kwenye Kiarabu kuna mubtada na khabar, ndio hiyo hiyo moja. Sasa hapa kwenye sentensi hii tumewekewa mubtada, subject, object ambayo ni khabar mahdhufun, kimaandishi haipo. Yani maana yake inamaanisha hivi: ataibuna alabiduna min ahli janna, watu wenye tabia ya kutubu wakikosea na wanaojitahidi kuishi maisha ya ibada, hawa ni watu wa peponi. Ndo maana yake. Kwa hiyo hiyo hawa ni watu wa peponi haikuandikwa, zimetajwa sifa tu. Ndo Sheikh akasema hiyo ni subject au mubtada. Ataibuna alabidun, watu wenye tabia wanapokosea haraka wanatubu makosa yao na wanajitahidi kwenye maisha yao kuishi kiibada. Watu hawa min ahli aljannati aidan, na hawa pia ni katika watu wa peponi. Ndo sifa katika sifa za watu wema, waumini wa kweli. Wa illam yujahidu, hata kama hawakuingia kwenye vita wakashiriki jihadi, kwa kule kuwa na sifa hizi tu wana qualification ya kwenda janna. Ka kaulihi taala, ni sawa sawa na kauli yake Allah mtukufu alivyosema, wa kullan wa'ada Allahu alhusna, waliokwenda vitani wakapambana na wale ambao hawakwenda vitani kupambana, hawako sawa, lakini wote Allah amewaahidi ahadi nzuri. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote hawa ambao wamekaa hawakwenda na wale waliotoka wakenda hawawi sawa, lakini kila mmoja Allah kamuahidi malipo mazuri atampa. Kwa hiyo katika sifa za kuwapeleka watu peponi Mtu angalau hata kama hakushiriki jihadi ajipambe na sifa hizo, awe na hizi sifa nzuri tu zinazothibitisha huyu ni mu'min, tena ni mu'min active, ni mtendaji. Ndio sifa zao hizo watu wema. Ataibun, wanatubu haraka wakikosea. Alabidun, wanajitahidi kuishi maisha ya kiibada. Alhamidun, wanamuhimidia Mola wao kwa kiasi ya uwezekano. Hawa pia ni watu wa peponi. Walmaana, na maana ya maneno haya, attaibuna anil maasi, wale wanaoteleza wakafanya maasia alafu kwa haraka wakatubu. Alabidun, watu wanaojitahidi kuishi maisha ya kiibada, bimaana almukhlisuna fil ibada, wanapofanya ibada zao wanazifanya kwa ikhlasi, ziwe katika kiwango mbele ya Mungu cha kukubaliwa. Hao ndo wanaitwa alabidun, wanafanya kwa ikhlasi. Wengine hata wakisali hawana ikhlasi, sala yenyewe tu hajui imetengenea imeharibika, akishamaliza huyo katoka mbovu mbovu sala yake. Lakini wale wanaojitahidi kufanya vizuri kwenye ibada zao mpaka wakaondoka na hiyo sifa ya kwamba huyu ni abidun, mtaabadi mzuri, yani wanafanya kwa kiwango cha juu cha ikhlasi ibada zao. Alhamiduna lillahi fi sarrai wadharrai. Sifa nyingine ya watu wa peponi ni wale wenye kumuhimidia Allah wakiwa nacho, wakiwa hawana, wakiwa kwenye hali ya furaha au hali ya huzuni, wakiwa katika hali ya wepesi au hali ya uzito, vyovyote iwavyo, wao wanamuhimidia Allah. Akipata hushukuru, akikosa anakuwa ni mwenye subira, anamuhimidia Allah. Sifa nyingine zikaendelea kutajwa, asaihuna. Asaihuna ai maana yake asairuna fil ardi, wanatembea katika ardhi, wanasafiri sana katika ardhi. Lilghazwi au talabil ilmi, wanakata masafa, anaacha yake mtu, anaondoka nyumbani kwake, anakusudia masafa ya mbali, anakwenda kwa ajili ya hiyo jihadi au kwa ajili ya kutafuta ilmu apate kuongeza maarifa yake kwenye dini ya Allah. Maana kutafuta ilmu na kushiriki jihadi ni vitu vinavyofanana fadhila zake, yote ni mambo matukufu. Kwa hiyo mtu anakuwa anatenga wakati, sasa naondoka, ninaenda mahala fulani kutafuta jambo fulani au kufanya jambo fulani la kiibada vile vile. Kwa hiyo huyu mtu anayetoka kwake akakata masafa kwa ajili ya jambo la kidini anaitwa saihun, ni msafiri safari ya kheri, anatembea kwa kheri. Hii saihuna anasema asairuna fil ardi, wale wanaotembea katika ardhi. Shekhi kasema minasiyaha, asaih inatokana na neno asiyaha, na siyahu maana yake hiya sairu wadhihab, ni kwenda mahala, unaondoka eneo fulani unaenda eneo jingine, ndio inaitwa sairu. Fil maidani, iwe ni katika medani ya vita, walqifari lil'izati walitibari, au safari ya kitaaluma, mtu anaenda pahala kusoma jambo ili apate kuiwaidhi nafsi yake, aongeze maarifa na mazingatio. Kwa hiyo siyah ni safari ya kheri kwa ujumla. Kwa hiyo watu wanakuwa wanatumia wakati na wakakata masafa, wakasafiri au wakatembea kwa ajili ya malengo ya kheri. Hawa pia ni katika watu wema. Arrakiuna sajidun, wale ambao wanashiriki kwenye swala za jamaa, wakarukuu pamoja na wakasujudu pamoja. Ni sifa za watu wa peponi pia hizi. Arrakiuna sajidun, wale wanaorukuu pamoja na wakasujudu pamoja. Kwa wanaume kusali jamaa ni wajibu.
Sasa wewe ukawa unazikopa hizi swala, unaswali unapotaka mwenyewe peke yako, tena sukuma twende tu, si katika wale walioambiwa abidun, wanafanya performance nzuri katika ibada zao. Kama unakoroga koroga unajiharibia mwenyewe. Lakini watu ambao wanafanya kwa malengo, wanajitahidi wanachokifanya kiwe cha kiwango. Arrakiuna sajidun, wanakuwa ni wenye kushiriki sala za jamaa kwa kurukuu pamoja na kusujudu pamoja. Ai, maana yake almusallun, hawa ni wenye kusali. Arrakiuna sajidun ai almusallun, hawa ni wenye kusali. Sifa zao nyingine watu wa peponi, ukiachilia mbali na jihadi, alamiruna bilmarufi, wanapokuwa kwenye maisha ya kawaida ya kijamii, hawa wanakuwa wanaamrisha mema. Ukiona mahala yale yanayotakiwa yamezembewa zembewa, basi huwa wana tabia ya kuhamasishana, kuwahamasisha wenzao wanaozembea wafanye wajibu wao. Alamiruna bilmarufi, katika sifa njema za watu wa peponi ni wale wanaoamrishana mema. Wanahuna anil munkar, na wale wanaokatazana maovu. Wakiona kuna maovu fulani dini imekataza, lakini mbona yanatendwa, basi kuna wengine wenye uwezo wanajitolea kuyasemea au kutengeneza miundombinu, mikakati ya kudhibiti haya maovu, hapa hatuyataki. Maana nahyu ni kukataza, na anayekatazwa si lazima apende. Wakatazaji hilo linalofanywa huwa hawalitaki, na hawalitaki kwa sababu Mola wao halitaki. Wanasema msitafutie balaa, hili jambo halitakiwi hapa, msifanye. Yanayotakiwa yasimamiwe ili yafanywe, yaamrishwe yafanywe, na yasiyotakiwa yadhibitiwe, yatoweshwe, hayatakiwi. Yaani hawa al-amiruna bil ma'rufi wannahuna 'anil munkar, ai maana yake addauna ila Allahi, hawa ni walinganiaji, wanajitahidi kuwalingania wenzao wafuate utaratibu wa Allah. Yad'una nasa, wanawalingania watu ila rushdi wal huda, kuwaelekeza kwenye uongofu na kutenda itakiwavyo. Wayanhaunahum, na wanawakataza watu anil fasadi waraddi, wanawakataza watu wasifanye matendo ya uharibifu ya maasia au kuritadi, wakaiacha dini ya Allah wakaitelekeza, ikawa dini kila siku inapoteza mwelekeo. Hawa wenye kusababisha dini ipoteze mwelekeo wanatakiwa pia wasimamiwe, wakatazwe kufanya yale wanayoyafanya ambayo yanairejesha nyuma dini. Na mwisho katika sifa za watu wa janna, Allah atujalie na sisi tuwe na sifa hizi, walhafidhuna lihududillahi, ni wale ambao wanaihifadhi mipaka ya Allah. Na mipaka ya Allah ni yale mambo aliyoyatolea maagizo. Hili nataka, maana yake lifanywe. Mkiliacha lililoamrishwa kufanywa, mmekiuka mpaka wa Allah, kwa sababu mmeasi kutekeleza agizo. Hili sitaki, Allah kakataza, maana yake liachwe. Mkiliruhusu lililokatazwa lifanywe, mumeasi pia. Hili mmeambiwa mlizuie, halitakiwi. Kwa nini mnalichekelea, mnaliachia tu likuwe kila siku? Sasa alhafidhuna lihududillahi ni watu ambao wamechukua tenda ya kuhakikisha yale anayoyataka Mola wetu, sisi tutapigania kadiri ya uwezo wetu tuhakikishe yanaingia kwenye utekelezaji. Yaliyoamrishwa yatendwe, yaliyokatazwa yawachwe, ndo kuihifadhi mipaka ya Allah. Yani almuhafidhuna ala faraidhillahi, hawa ni wale wanaohifadhi faradhi za Allah. Allah akataka kuona mambo haya yanatendwa, kwa hiyo wawepo wa kuyasimamia yatendwe. Allah akachukia kuona mambo haya yakitendwa, kayakataza, basi wawepo watu wenye sound Kusema hili madam limekatazwa hapa kwetu hatutaki kuliona. Hawa wenye kusimamia hivi ni katika watu wa peponi. Allah atuwezeshe na sisi. Almutamassikuna bima shara Allahu min halalin wa haramin. Hawa alhafidhuna lihududillahi ni watu ambao almutamassikuna, wameshikamana bima shara Allah, na yale aliyoyaamua Allah, aliyoyaamrisha Allah, min halalin wa haramin, katika yale aliyoyahimiza ya halali yatendwe, yale aliyoyakataza ya haramu yawachwe. Wenye kuhifadhi mipaka ya Allah huwa wanaangalia, Mola wetu katuajiri kazi, tufanyeje? Tuyasimamie anayotaka kuona yanafanywa yafanywe, na tusimamie kudhibiti yale asiyotaka kuona yanafanywa yasiwepo. Hawa ndo wanahifadhi mipaka ya Allah. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema kwenye aya hii, maana yake almuadduna faraid Allah, hawa alhafidhuna lihududillahi. Tabari katafsiri almuadduna faraid Allah, hawa ni wale wanaotekeleza faradhi za Allah. Kuna orders, maagizo yametolewa, wao wanahakikisha maagizo haya yanahuishwa kwa kutendewa kazi. Almuntahuna ila amarahu wanahi, ila amrihi wa nahihi, pia ni watu ambao wanajitahidi kusimamia amri za Allah na makatazo yake. Kilichoamrishwa wanajitahidi kuthibitisha kinatendeka, kilichokatazwa wanajitahidi hapa kwetu hichi hatukiruhusu. Hawa ndo watu wa peponi. Na aya ikamalizia kwa kusema wabashiril mu'minin, na ewe Mtume wabashirie wale watakaokuwa wameondoka duniani na sifa ya imani. Wabashiril mu'minin, wabashirie mafanikio tu, hakuna kufeli watu watakaokuwa na sifa ya imani. Yani bashirhum bijannati naim, waumini waliokuwa wamejipamba na sifa hizi wabashirie hawa ni watu wa peponi tu, wataingia kwenye pepo yenye neema. Kwa hiyo jicheki kipengele baada ya kipengele, umo? Kama humo, uchukue tenda ya kujitafutia nafasi uingie. Ukiwa na sifa hizi, guarantee wewe utaenda peponi. Wahudhifa almubashiru bihi, almubasharu bihi au wahadhfu almubasharu bihi, kuondoshwa kimaandishi kile kilichobashiriwa, isharatun ila annahu la yadkhulu tahta hasri, kilichokuwa hakikuandikwa hakikutajwa, maana yake hakiingii chini ya mabano hayo. Lazima uwe una uwezo wa kukopu na sifa hizi ndo utakuwa umo. Kama hukukopu na hizi sifa, wewe humo. Bal lahum ma la ainu ra'at, hicho kilichobashiriwa ambayo ni pepo haikutajwa hapa, lakini sifa ndo zipo, kwa sababu hata kingetajwa hatuwezi kwa akili zetu za sasa kukifahamu uhakika wake. Kwenye pepo tunaambiwa lahum ma la ainu ra'at, wameandaliwa watu hawa wema huko peponi mambo ambayo hakuna jicho limepata kuona katika macho ya viumbe sasa hivi. Hata ukiambiwa kuna hichi kuna hichi kuna hichi, ni mfano wa vitu unavyovielewa wewe, lakini si uhakika wa vyenyewe vilivyo. Huko kuna vitu ambavyo hakuna jicho la yoyote lililopata kuona, wala udhunun sami'at, wala hakuna sikio lililopata kusikia. Unaambiwa kuna majumba, kuna miti ya matunda, kuna wanawake, kuna hivi, kwa mifano ya vitu unavyovielewa, lakini vya hapa havifanani na vya huko, labda kwa majina tu. Kwa hiyo huko kuna vitu hakuna sikio lililopata kusimuliwa likasikia habari za peponi.
Wala khatara ala qalbi basharin, wala hakuna kitu cha peponi ambacho kinaweza kuzingatika kwenye moyo wa kiumbe kwa sasa. Kwa hiyo mnaambiwa tu kwa lugha ya mifano kupitia vitu mnavyovielewa, mkiamini basi mjiandae. Mkishaondoka hapa ndo mtaenda kuona reality mbele ya safari. Na kuna hadithi ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiallahu anhu, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, inna Allaha farada faraida. Katika hizi sifa zilizotajwa hapa za waumini watu wa peponi, hadithi hiyo inakazia hapa, inna Allaha farada faraida, hakika Allah ametufaradhishia faradhi zake nyingi tu. Nimekufaradhishieni hili, nimekufaradhishieni hili, nimekufaradhishieni hili. Fala tudayuha, basi enyi waumini msizidhalilishe faradhi za Allah, yani mzitendee haki yake, msizidharau. Wa hadda hududa, na Allah ameweka mipaka, hakutuachia uhuru tufanye kila linalowezekana, akaweka mipaka. Na mipaka ya Allah ni yale mambo ambayo kayawekea makatazo, himallahi maharimuhu. Mipaka ya Allah ni vitu ambavyo katuharamishia, kavikataza. Kwa hiyo hakutupa uhuru kamili kwamba kila tunaloweza kufanya tufanye. Hadda hududa, kachora mistari, cheza huku mwisho hapa, usivuke kuja huku. Kwa hiyo kila ulilokatazwa ni mpaka huo kwako, mpaka wa Allah. Fala ta'taduha, kwa hiyo enyi waumini musikiuke mipaka ya Allah. Umewekewa mpaka, uheshimu huo mpaka, usikiuke mpaka ukenda ukafanya lisilokuhusu, usilotakiwa, usiloruhusiwa. Tosheka na uridhike na hapo hapo ulipowekewa ruhusa. Tatu, akasema waharrama ashiaa, na Allah ameharamisha mambo mengi, mpaka kitu chengine, na haramu ni jambo jingine. Waharrama ashiaa, Allah ameharamisha kwetu mambo mengi. Fala tantahkuha, musifanye intikahi kwenye mambo ya haramu. Intikah ni kule kulijadili lile jambo, anasema hili haramu, kwani hasa uharamu wake uko wapi? Kwani kuna ubaya gani? Halafu mkatafuta wataalamu walioenda shule wakaingia maabara kwa elimu zao, wakijadili wakidadavue kitu cha haramu kwa kutafuta mbinu ya kuuondoa ule uharamu wake. Kwa mfano tumeambiwa innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, yani hilo ni katazo la wazi. Pombe, kamari, kuabudu visivyokuwa Mungu na kutizamia, hivi ni uchafu katika matendo ya shaitani, achaneni navyo. Sasa watu tena wakaanza kuvitathmini hivi vitu, kwani kuna tatizo gani kwenye kamari? Ni jambo lina faida, watu wataneemeka na hivi na hivi. Labda uharamu uko hapa. Kwa hiyo pakatengenezwa mazingira kuondoa kile ambacho wao wanaona labda hapa ndo panapo uharamu. Hiyo ndo intikai. Dini inatutaka kitu utakachoambiwa hichi haramu ukione hivyo hivyo kama chongo ya mkweo, usikitafutie mazingira ya kusema tutafanya namna gani, vipi tuuondoshe uharamu wake. Ulichoambiwa haramu kibakie hivyo ni haramu, Usitafute mbinu ya kusema tutauondoa uharamu tunufaike nacho kwenye kheri zake. Wasakata ashia, wasakata an ashia, na Allah kuna mambo mengi kayanyamazia kimya, hakuyaweka kwenye orodha ya aliyoamrisha wala hayako kwenye orodha ya aliyoyakataza. Sakata anha, kayanyamazia kimya. Rahmatan bikum, haya ambayo hakuyaweka huku wala huku ni kwa sababu ya kukuoneni huruma au ni kwa rehema zake kwenu. Ghaira nisyani, sio kwamba kasahau hivyo kuvitajia. Rahmatan bikum ghaira nisyani, ni rehema kwenu viumbe, si kwa sababu kasahau, kayanyamazia tu mambo mengi tu. Fala tabhathu anha, haya yaliyonyamaziwa kimya nyinyi msiyafanyie bahthi, msitafiti hivyo vitu. Kuna cha haramu kimetajwa wazi haramu, kama katika vyakula, usile nyama ya nguruwe. Kwa hiyo usifanye mazingira ya kusema kwani ana uharamu gani, tufanyeje mpaka nyama yake tule na huo uharamu uondoke. Ukienda kwenye angaizo unakosea. Lakini kuna nyama mwingine hajatajwa kuwa ni halali wala hajatajwa kuwa ni haramu, kasema huu ni rehma kwenu, lakini msivipekue. Utakuta watu mitaani wanabishana kuhusu kunguru, nyama ya kunguru kaharamishwa wapi? Nipe aya, nipe hadithi. Maana watu jeuri jeuri. Hakuna kwenye aya iliyotajwa kunguru haramu, lakini pia hakuna kwenye aya aliyotajwa halali. Lakini kwenye mazingira ya itirari, hichi kilichotajwa haramu, nyama ya nguruwe, unaambiwa kama uko kwenye mazingira ya kuhatarisha maisha yako, hamna chakula, utakufa njaa, ila kuna kitimoto. Kwenye mazingira hayo hichi hichi cha haramu kula. Sasa kile ambacho hakikutajwa ni aula zaidi kwenye mazingira hayo kuliko kilichotajwa kuwa ni haramu. Ndo rehema ya Mungu iko hapo. Kwa hiyo kuna nguruwe, kuna na panyabuku. Panyabuku hajatajwa popote, basi bora upige yule panyabuku ule kuliko nguruwe. Ndo maana yake rehema ya Mungu hiyo, unaruhusa kwamba usevu maisha yako. Kama vipo viwili, hichi kimetajwa hasa haramu, hichi hakijasemwa popote, tumia hiyo alternative. Ni rehema ya Mungu kwako. Nimefahamika vizuri? Haya, kwa hiyo kutokana na muda inshallah tuweke hapo. Tumesoma aya mbili tu leo, 111, 112, nazirudia tena mara moja ili kuweza kudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha ashtara, hakika Allah ameshanunua. Mushtiri ni mnunuzi, eh? Mushri ni muuzaji. Ningesema shara kauza, ishtara kanunua. Inna Allaha ashtara, Allah ameshanunua, minal mu'minina, kutoka kwa waumini. Kanunua nini? Anfusahum wa amwalahum. Allah keshazinunua roho zao na mali zao. Roho kakupa yeye mwenyewe, wala hujailipia yake, lakini anasema yako kwa sababu kakupa hiyo ofa. Na mali hujaja na mali hapa duniani ulipokuja, lakini mwenyewe kakujalia, kakuruzuku alichokuruzuku chake, lakini pia anasema mali yako, lakini kakupa maagizo, tumia hizi neema nilizokupa kwenye njia za kheri, utafute radhi zangu. Na utakapokubali kufanya hivyo, yeye anasema atakulipa vizuri tu, kesha nunua mali yako na nafsi yako. Inna Allaha ashtara, hakika Allah ameshanunua, minal mu'minina, kutoka kwa waumini, anfusahum, roho zao, wa amwalahum, na mali zao, bi anna lahumul janna. Thamani ya alichonunulia ni kwamba atamlipa mu'min pepo kwa kupoteza mali yake na roho yake kwa ajili ya Allah, anapata pepo. Yuqatiluna fi sabilillahi, waumini hawa Wanapigana jihadi kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Fayaktuluna wa yuktaluna, wanaua na wao wanauawa. Allah amewaahidi kwa lolote katika hayo mawili, wewe hujalose, atakulipa. Wakati mwingine hata kuua unaua kiibada na unapata thawabu nyingi tu kuua kafiri ambaye anataka kuhujumu Uislamu au kumhujumu mtume au kufanya hivi. Wewe unakuwa ni askari wa Allah, unamlindia chake, anakulipa. Kwa hiyo ukiuawa unalipwa na ukiua unalipwa, umefanya kazi nzuri. Wa'dan alayhi haqa, hii ni ahadi ya Allah, amejikomiti mwenyewe ya kweli, atatekeleza hivyo. Fi Taurati wal Injili wal Qur'ani, ahadi hii iko kwenye Taurati, ahadi hii iko kwenye Injili na ahadi hii iko kwenye Qur'ani. Waman awfa biahdihi min Allah, na ni nani ni mtekelezaji mzuri zaidi wa ahadi zake kumshinda Allah? Hakuna anayetekeleza ahadi zake kumshinda Allah. Fastabshiru bibayakum alladhi bayatum bih, basi furahikieni biashara yenu hii ambayo mmekubaliana naye Allah. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na hayo ndiyo mafanikio makubwa ambayo wenye kupenda mafanikio wanayatafuta. Sifa za watu wanaokwenda peponi, watakaolipwa pepo: attaibuna, wakikosea kwa bahati mbaya haraka wanakumbuka kutubu, wanakimbilia kutubu makosa yao. Alabidun, wanaishi duniani muda wote kwenye mazingira ya kwamba maisha yao yawe ni ibada, na wanafanya mambo yao kwa ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah ndiye anayeabudiwa, sisi ni waabudiaji. Alhamidun, ni watu wenye kumuhimidia Allah subhanahu wa ta'ala. Asaihun, wanajituma, wakakata masafa, wakafunga safari, wakatembea kwa ajili ya kheri, kwa ajili ya ibada. Arrakiuna sajidun, wanashiriki kwenye sala za jamaa, wakirukuu pamoja na kusujudu pamoja. Alamiruna bilma'rufi wannahuna anil munkar, wakiwa kwenye maisha ya kawaida kwenye jamii, wanayaamrisha yale anayoyataka Allah na wanayakataza yale ambayo Allah hayataki, maovu. Wanajitahidi kuhakikisha yale mema maarufu yanakuwepo, yanafanyiwa kazi, na wanajitahidi kuona yale munkarati yanadhibitiwa na yanatoeshwa. Na mwisho, sifa za watu wa janna, Allah atupe na sisi sifa hizi. Walhafidhuna lihududillahi, ni wale watu ambao wanaihifadhi mipaka ya Allah. Wapo duniani, tenda yao waliochukua ni kusimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashiril mu'minin, na wape bishara, habari njema ya mafanikio waumini watakaokuwa wana sifa kama hizo njema. Tunaweka hapo kwenye aya 112. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif. Wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir.
Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.